Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, ndugu katika Kristo. Matumaini yangu uko mzima wa afya. Nafikiria kuwa sio mara ya kwanza kusimama hapa mbele zako kwa ajili ya kipindi hiki kifupi ambacho ni cha Gospel Discussion, ambacho tunaongelea wimbo wetu wa Byaunda Ombe. Nafikiria tulimaliza sehemu ya kwanza na sasa hivi hii ni sehemu ya pili ambayo itaambatana na conclusion, yani conclusion ile ambayo kama mimi ambaye nimefanya kuongelea wimbo nime conclude, yani kumalizia mwisho. Tutaanzia hapa hapa ndiko ambako nafikiria tumeishia kwenye sehemu ya kwanza, kisha tutaendelea hadi sehemu zinazofuata. Kama jinsi nilivyosema mbele kuwa wazee wetu waga wanatuambia historia ya jinsi gani walivyojazwa na Roho Mtakatifu, jinsi gani walivyopokea Roho kule Ubembe. Na hapa ukija kuangalia sura ile ambao waga wanaisema na sura ambayo tunayoiona sasa hivi, sura ya kanisa ya sasa hivi sio ile sura moja. Na tukipiga mfano sura ya kanisa ambao mitume walikwenda kuwa nayo na tukiangalia ile ya wazee wetu, tunaona kuwa kanisa kweli ile ndio sura ya kanisa ambao walikuwa nayo. Lakini tukiangalia sasa sura ya kanisa sasa hivi na ile ya wazee wetu na ile ya mitume inakuwa ni sura tofauti kabisa. Sasa hapa kama jinsi ninavyosema kuwa twachiminya yetu wenu babu totolo ndetu twachiminya ule. Yaani tumepoteza kitu, tumepoteza kitu ndugu zangu, tutafute tumepotezea wapi? Unaona? Yaani kule, yani yale mambo ambayo walikuwa wakiyatumika kipindi kile hayaonekani sasa hivi. Unaona? Ule umoja, upendo, ushirikiano. Yaani sasa hivi unakuwa ni ushirika wa nini? Wa kinafiki. Yaani sio ushirika ambao unasema kweli ni ushirika katika Kristo. Unakuta watu mnashirikiana lakini mikakati ya makanisa yenu yani haiendani. Unakuta mko kwenye ushirika umoja, mnatumia Biblia moja, lakini unakuta ambavyo hii kanisa inaruhusu sio vyo ndio hii kanisa inaruhusu, ambavyo hii kanisa yako sio vyo ndio iko. Yaani unakuta vitu viko hivi. Yaani sio kitu kimoja, yaani sio umoja. Huo yaani tunatumika tu kimwili. Tunaendelea kwa sababu nafikiria tumegusia hapo kwenye sehemu ya kwanza. Abange masale motenda. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Tupige kwanza picha. Kipindi cha mababu zetu, tuseme tu ukweli, na wazee wetu natakiwa wao wanatuambia ukweli, wao wanaambia mama zetu ukweli na dada zetu ukweli na vijana ukweli kuwa bana, kipindi sisi tulipokea Roho Mtakatifu, kipindi tulijazwa na nguvu, hiki kitu kilikuwa, yani hiki kitu tu, yani sio kweli. Mfano kama jinsi walivyosema hapa kuwa na bange basele motenda ishingwa tabole bolubi na bangitende elilalu atabole bosono. Sasa hivi tunaviona makanisani watu wanasukwa, lakini tukiwauliza wazee wetu wale ambao walikuwepo kipindi kile watakwambia na watakwambia ukweli na watakuelewesha. Ukiwa na roho, ukiwa unaongozwa na Mungu kweli, hauwezi ukasukwa wala hauwezi ukatumia kilevi chochote kile. Lakini sasa hivi ukipenda kanisa yako ikimbiwe na watu, wakataze mabinti kusuka, wakataze vijana kunywa pombe, yaani watakuona kama wewe vile wewe sasa umekuwa kama vile Mungu. Mimi mara nyingi waga ninaambia watu sio kwamba eti tunajifanya kuwa ni wa Mungu ndio eti tunawakataza vile. Hapana, tunawakataza kwa sababu imeandikwa. Unasikia? Kama imeandikwa ni lazima nikwambie acha, ni vibaya. Si bora nakwambia ambacho kimeandikwa kuliko kukwambia ambacho hakikuandikwa. Unaona? Wengine waga wanatumia excuse kuwa mzungu alileta Biblia alikuja kuharibu nini na nini. Hapana, mzungu hakuleta Biblia bali mzungu alileta dini.
Dini ambazo mzungu alikwenda kutuletea ndizo ambazo zilikwenda kutuharibu. Kwa sababu gani? Babu zetu walivyopokea nguvu walikuwa wakimwabudu Mungu kwa roho na kweli. Mabinti walikuwa wasuku kipindi kile, ulevi ulikuwa ni hauko mwingi sana kivile. Kwa sababu gani? Walikuwa wakimtumikia Mungu kwa roho na kweli. Lakini mzungu alivyoona ile kitu, alikuja sasa na mikakati tofauti na ile ambayo mababu zetu wanayo, na misaada juu. Sasa wale waliopelekwa na misaada wale waliharibu, wakaanza kupinda sasa maneno ya Mungu. Na ndio maana unakuta sasa hivi ni rahisi kwa mchungaji kuambia watu kusukwa sio vibaya, na lakini akakwambia vingine, akakwambia akaona ni vigumu kusema kuwa kusukwa ni vibaya. Kwa sababu gani? Anachoogopa, akikwambia kusukwa ni vibaya utakimbia kanisa lake. Lakini lengo sio tunakwambia ukimbia, hapana. Lengo tunakwambia ili upone. Unaona? Lengo tunakwambia ili upone. Unapomwambia mgonjwa kunywa dawa na wale mgonjwa hataki kunywa dawa na jiona iko sawa, unamwambia kunywe dawa kwa sababu gani? Ili apone. Unaona? Sasa unapomwambia mtu kusukwa ni vizuri, au mponyeshi yule mgonjwa, bali unamuumiza. Siku akifa akienda kuulizwa kule, atasema eti sikuambiliwaka kama ni vibaya, niliambiliwaga tu ni vizuri na ndio maana nilikuwa ninatenda. Na wewe ndugu yangu utakwenda kuulizwa, uliishi na hawa watu miaka yote, kwa nini haukuwaambia? Unaona? Hapo yani kama vile wanaanza kusema kile ambacho kilianza kuharibu kanisa, kile ambacho kilianza kuharibu ule ushirika waliokuwa nao mababu zetu kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Na wengine wanaanza kusema kuwa kusukwa sio vibaya na kuulewa sio makosa. Yaani ni kama vile tumeharibu kanisa la Mungu. Lubonga ni kanisa. Sasa tulioharibu au walioharibu ni wale viongozi ambao walikuwepo kipindi kile, ndio ambao walianza kuharibu. Wa sasa hivi nao pali sasa ya kutafuta kweli ya Mungu iko wapi, nao wanaendelea katika mkumbo ule ule wa kuharibu, kwa kuhofia nini? Nitakimbiwa na watu. Kwa kufanya nini? Kwa kujishikiniza ili la apate aendelee kupata misaada. Hapana, neno la Mungu aliendi kwa sababu ya misaada, bali neno la Mungu linaenda kwa sababu ya kweli ya neno lake. Unaona? Kwa sababu unapowaambia watu kusukwa ni vizuri, imagine ni ukuta gani ambao umekwenda kuujenga ndani ya wale watu. Unaona? Unakuta unaenda kumwambia mtu asiyesomaga Biblia hivyo, unakuta umekwenda kumwambia mtu amejulia kanisa huku huku Marekani, hajui hata sura ya Biblia ikoje, hajui mwanzo iko wapi, hajui kitabu fulani kiko wapi. Unaenda kumwambia hivyo, yeye atashika tu na ataishi hivyo. Unaona? Sasa ni vizuri na ni vyema kusema kile ambacho kimeandikwa. Kama umeona kuwa unataka utumike kitu kwa maslahi yako, ni bora usitumie neno la Mungu au usitumie jina la Mungu. Bora utumie kitu chengine tofauti tofauti na jina la Mungu, kwa sababu sasa hivi tumechukulia dini imeshakuwa ni nini? Ni business, inakuwa kitu cha maslahi binafsi. Na wakati dini ilikuja ilikuwa njia ya kutuvusha kwenda mbinguni, lakini hiyo njia tena ambayo labda ingetuvusha inakuwa tena ndio ambayo watu wanaitumia kwa maslahi binafsi. Ndio maana unakuta kuna watu wanakuambia kuwa siwezi nikaenda kanisani tena kwa sababu sioni sura ya kanisa tena. Au watu waga ninaona kuwa hawako vibaya, licha tumeambiwa kuwa tusikose kukusanyika, lakini hatuoni ile sura tena ya kanisa. Ile sura ya kanisa tena haionekani. Sasa inatakiwa tufanye nini? Inatakiwa watu wajirekebishe, watafute ni wapi ambako walipoangukia, ili warudishe ile kweli ya neno la Mungu, warudishe uwepo wa Roho. Ukitaka Mungu atende kazi katika kanisa lako, katika kusanyiko lako, just ongea ukweli wa neno lake. Sema tu ukweli wa neno lake tu, utaona ni mangapi atakayokutendea. Lakini unakuta wewe uko na watu, una waumini wengi, unakuja kupiga picha, unakuja kuangalia asilimia nyingi za waumini wako wanakunywaga pombe, wanasukwa. Unakuja kuona, je, nitaanzaje kwanza kuwakataza kusukwa? Nitapoteza sadaka. Unakuja, nitaanzaje kuwakataza kulewa pombe? Nitapoteza sadaka. Tena pombe afadhali, pombe wanakata, pombe wanasemaga. Lakini kusukwa, wachungaji wengi wanaogopa kukataza watu kusukwa kwa sababu wanaogopa nitapoteza sadaka nyingi sana, kwa sababu wanajua asilimia nyingi ya watu wengi wanaoingia makanisani kwao wanasukwa. Sasa unawasafirisha kwenda wapi? Mungu akudai tu hao watu tu baadaye.
Chanyachendile shikoti mwiya Bulaya mwakyanya mtima wama kota muna bana bokyo babanga busena miambo. Ukisikiliza hapa wanasema kuwa Wabembe tukumbuke alivyosema Shikoti kipindi anakuja Ulaya, watu wamepokea uwepo wa Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu na bado hawajawa na pesa. Hivyo wengi watakimbia nini? Watakimbia kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni ile kuisema kweli ya neno la Mungu, ndio ambao watakimbia. Wataacha kuisema kweli, watafanya nini? Watafata pesa. Na ndio tunavyoviona sasa hivi, watu wameiacha kweli, wanafata maslahi ya kujaza watu kwenye makanisa. Yaani inakuwa ni kama vile mashindishano, kanisa langu lina watu wengi, kanisa langu lina watu wengi. Ingelikuwa vizuri basi tunashindishana, kanisa langu lina watu wengi ambao wameokoka, wamemkubali Mungu. Unaona? Ndio maana unakuta sometimes ndugu yetu ule Meshi akiwa Iowa anavyouaga anajisifu sometimes kusema kuwa nimeokoa vijana wengi, wameacha maovu, wamefanya nini, wamemgeukia Mungu. Sometimes sio vibaya kusema vile. Unaona? Lakini zingine kanisa zetu tunajisifu kwa nini? Tunajisifu kwa kuwajaza watu kuliko kuambia ukweli. Siku zote anayehitaji kupona hatokimbia dawa, ataitafuta dawa mpaka ile dawa afanye nini, aitumie. Sasa anayetaka Yesu Kristo anahitaji ukweli wa Yesu Kristo na jinsi gani ya kuwa kama Yesu Kristo ili asikimbie. Akikimbia maana yake huyo hamuhitaji Yesu Kristo katika maisha yake. Anayemhitaji Yesu Kristo atabaki, hata mwambie usisukwe, usipake mkorogo, usifanye hivi, atabaki. Kwa sababu gani? Anamtaka Yesu katika maisha yake. Unaona? Huyu mzee Shikoti, yani ni kama vile alijua, aliona mbele. Na ndio maana alisema kuwa mwakyanya mtema wamma na benuta muna bana bokyo bamagabo sena miambo. Tunaviona sasa hivi watu wameshakimbia kazi ya Mungu, wameiacha kweli, wanaambatana na ambayo ni maslahi yao binafsi. Yani ile kuhubiri sometimes tunahubiriwa tu kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa iwe tu kwenye kanisa, lakini kuhubiriwa vilivyo kweli sasa ndo vimebaki ni vichache sana. So hivyo ni kuomba tu Mungu azidi kuongoza watu. Unaona?
Osenga lolo benui.
Lusenga lokela omweya